Wakenya, hamjambo. By the way, Peter Salasya, mbunge wa Mumias, hujambo popote mahali ulipo. Na pia Wakenya kwa ujumla, ningependa kuanza kuwasalimia. Babake mbunge wa Mumias Peter Salasya hako hapa analia, na hata ukimwangalia, hey, haki for sure you will just tell this is Peter Salasya, ni baba yake. Sura ni hiyo hiyo, hey, nywele ni hiyo hiyo, macho ni hayo hayo, yani just a copyright. Hata kucheka ni Peter Salasya, ni yule yule. Hata hiyo sura ya mheshimiwa venye inakaa vile inaonekana ni babake, typical copyright. Lakini kile ambacho kinahuzunisha hapa, this old man babake is crying, analia, analia, analia for sure my friends, this man is crying. Oh, ni mtoto wangu, ninaomba tu angalau hata ukuje, hata useme, hata ai. Yaani mzee saa hii ndiye ana regret, anasema hata ukuje tu uone tu babako, I'm your father. You know, hatujajua story vizuri, chapo tunafuatilia, tutakuletea iliendaje mpaka babake Peter Salasya wakaachana na mamake. Manake hawakuendelea kukaa. Mzee mwenyewe anaelezea vizuri, anasema mamake Peter Salasya aliondoka akiwa na 2 na 3 months. Since that time mamake alipoondoka mpaka wa leo hawajaionana na mtoto wake, wala hata kuonana na mke wake mwenye alikuwa ni mamake Peter Salasya. Sasa hii Peter Salasya ameng'ang'ana, amefanya bidii, ni mbunge, babake ametokelezea. For sure, watu wengi, unajua jambo kama hili linapofanyika kuna mtazamo mbalimbali mbalimbali, kila mtu anatazama jambo hilo kulingana na vile anaweza akafiri. Kuna wengine naona wanasema oi, yes ni babake, hata ufanye nini, hata uwe wewe ni nani, hata uwe tajiri, uwe nini, your father will remain to be your father. That is how people, hata people are saying. Babako atabaki kuwa ni yule yule, ni babako. Heita yuko ama alikufa, bado ni yule yule ambaye alikuwa ni babako, ni yeye babako. Wengine wanaangalia wanasema hapana, mzee alienda akakula starehe, akakaa mahali alikaa, ikaisha hiyo miaka yote hajawahi jua mahali mtoto wake hapo ni nini kinaendelea, mtoto amesoma vipi mpaka mahali amefika. Mtoto saa hii ni mbunge. Now the father is coming up addressing people, I am the father of Peter Salasya. Hili jambo kila mtu anaweza akaliangalilia kivyake, lakini mimi nimepita tu nimeangalia jambo hili vizuri na nikajaribu kusikiliza maoni ya watu. You know there are some people who are mature enough. Sasa kuna mwingine nimeona hapo anasema is a single mom, lakini ameambia watoto wake baba yao ataremain kuwa baba yao, ita ni tajiri ni maskini, hakuwafanyia chochote, lakini ni baba yao. That is the point, ni baba yao. Na niliona ni kweli, manake hata Peter Salasya akikuja aseme this is not my father, na DNA ifanywe kabisa, ni baba yake, Bado ataremain ni babake, either amsaidie asimsaidie, but he will remain to be his father. Ni yeye alimzaa. My people, sometimes kuna mambo fulani fulani huwa yanatokea ambayo huwezi ukaelewa ilikuwa vipi. Japo ninafuatilia hiyo story kwa undani, niweze kuwaletea, niweze kujua ni nini kilifanyika mpaka babake Peter Salasya wakaachana, wakatengana na mama yake. Manake mzee yeye anapoeleza anasema mamake ndiye aliondoka na mtoto. Mtoto 3 months mpaka saa hii. Lakini hata ukiangalia huyo mzee, nimekuwekea picha hapa. Hata ukiangalia huyo mzee, uangalie na Peter Salasya hapa. Ah, my friend, you will tell is the father. Hata hiyo sura yenyewe mimi kwanza hiyo ndio nilikuwa concerned about. Nimeangalia tofauti ni utaona mzee amezeeka kidogo, lakini kijana ni kijana bado, lakini sura ni ile ile, copyright. Wakenya nao wako na maoni mengi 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 kuhusu jambo hili. Peter Salasya, unaweza ukasema nini? Mimi nataka tu kuona comment section. Wewe unaweza ukaonelea hili jambo namna gani? Ni nini unaweza ukamwambia Peter Salasya? Maanake saa hii the talkings are so many, wanaozungumza ni wengi, maoni yanayotolewa ni mengi. Wewe unaweza ukamuadvise aje Peter Salasya? Maanake ukisikia mzee yeye analia, mzee is crying, mzee is begging for help, hata kama ni ile kidogo tu, yani anasema hata kama ni kuniondoa hapa aniweke at least sehemu tu. Mzee ni watchman, anafanya kazi ya kuguard gate at this age. My people, what can you advise Peter Salasya? Najua hapa sasa maoni ni mengi, but I'm just waiting and I'm going to dig down deep on that story and I'm going to come up with a clear evidence of what happened at those time mpaka hii familia ikatengana. Watu wangu, mimi ninangojea kwa maoni yako unapoendelea kuangalia, usisahau kuacha tu comment and then subscribe kwenye hii YouTube channel. Mambo yote ambayo ya it concerns about siasa na wanasiasa utayapata hapa hapa ndani ya hii channel.